Karibu sana katika simulizi yetu fupi. Inaitwa Nimekusamehe Lakini Sitosahau. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hui jamani, Diana mdogo wangu, mambo gani haya kumwagia na maji sasa? Nilikuwa nalalamika vile, lakini sio kwa kumaanisha ama kwa kutopenda, lakini tu ilikuwa ni kwa sababu maji yalikuwa ni ya baridi kweli kweli ambayo mdogo wangu Diana alikuwa ananimwagia. Hakuna cha mambo gani wala mambo gani hapa. Unaoga maji tu. Happy birthday to you my sister. Diana aliniambia vile na huku alikuwa ananimwagia maji kwa mpira ambao huu alikuwa ameninyang'anya wakati nilikuwa namwagilia bustani asubuhi. Mimi mwenyewe sikuwa nakumbuka kabisa kama ile ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Nilikuwa nimeamka tu na kuanza shughuli zangu za kila siku. Diana mdogo wangu ambaye alikuwa amejiandaa kwenda chuoni ndiye ambaye alikuwa amenikumbusha kama leo kulikuwa na sikukuu yangu ya kuzaliwa. Yana kumbe leo ni siku yangu ya kuzaliwa jamani. Nilikuwa nimeshasahau kabisa mdogo wangu, asante kwa kunikumbusha. Nilimwambia vile na huko nilikuwa nataka kumkumbatia. We, dada ishia hapo hapo. Unamkumbatia nani? Alizungumza vile mdogo wangu na huko alikuwa ananinyosha kidole. Jamani, kwani mimi kukukumbatia ni dhambi? Na ulivyolowana na maji alafu anze kunikumbatia mimi? Na kwenda chuoni mwenzako, nimeshajiandaa tayari hapa, utanilowesha bure. Jamani, si nimesahau na ningekulowesha kweli, ustadu wote ungekuisha hapa. Thubutu na kuvuta nywele zote hapa. We, uweze wapi? Haya dada, wacha mimi niende shule, lakini baadaye nitakuletea kitu kizuri sana nikirudi kutokea chuoni, sawa? Ni kitu gani jamani mdogo wangu? Itakuwa ni surprise tu, wewe subiri tu utaona hiyo hiyo baadaye. Jamani, basi naomba nidokezie hata kidogo, yani hapo unanipatia kimuhemwe kweli. Wewe subiri tu utaona dadangu mpendwa, sawa? Aliniambia vile mdogo wangu na huku alikuwa ananibusu shavuni na kuondoka mbio mbio akiwa anaita bodaboda. Aliondoka na kuniacha na nilikuwa na tabasamu tu peke yangu. Nilikuwa nimelowa na maji chapa chapa asubuhi asubuhi kama ile, na ndipo sasa niliposikia hatua za viatu nyuma yangu. Nilipotazama nikamwona mume wangu George akiwa anatoka anajiandaa kuelekea kazini. Nilimfuata kimahaba na kumshika begani. Taratibu sasa utanichafua, alizungumza bila kimaanisha kwamba nisimshike begani. Lakini ni maji tu mume wangu mpenzi, ndio umeshajiandaa hivyo? Mbona umebadilisha shati ambalo nilikuwa nimekuvalisha asubuhi na tai yake umevaa shati jingine? Nimeamua tu hivyo, tutaonana baadaye. Akanijibu vile na huku alikuwa analifuata gari. Mume wangu, nilimfuata na kisha kumuita vile. Na wahi kazini Rebecca, sawa, tutazungumza nikirudi baadaye. Lakini leo ni siku gani unakumbuka jamani? Ya, leo ni Ijumaa. Kuna tukio gani? Rebecca, baadaye basi, unanichelewesha bwana. Lakini mume wangu, leo ni birthday yangu. Sawa, happy birthday to you. Aliniambia vile tu na huku alikuwa anafunga mlango wa gari. Jamani, tu unaniambia juu juu kama hivyo jamani. Nikirudi baadaye Rebecca. Akanijibu vile kisha aliwasha gari na mimi sikuwa na cha kufanya. Nilimwaga tu kwa kumpungia na mkono. Wakati akiwa anaondoka na gari alikuwa anaonekana na waza mbali kweli kweli. Ilikuwa ni kama mimi namsumbua tu, lakini nilijua ni uchovu tu wa jana. Maana jana alikuwa amechelewa kurudi nyumbani, alikuwa amerudi saa 5. Akaniambia kwamba kulikuwa na kikao cha dharura kule ofisini kwao. Mama, mami, watoto wangu ambao walikuwa wameshaandaliwa na dada wa kazi walianza kuniita vile na walikuwa tayari kwenda shule na sare zao na mabegi yao migongoni. Na mwanangu wazuri, happy birthday to you mama. Happy birthday dear mami. Happy birthday to you. Walikuwa wananiambia vile na kuja kunikumbatia na dada wa kazi ambaye huyu alikuwa anaitwa Aisha. Karibia waniangushe chini kabisa. Asanteni sana jamani wanangu wazuri eh. Haya bye mama. Mletee na zawadi eh. Haya mama. Walinijibu vile na huku alikuwa na kwenda barabarani kusubiria gari lao la shule, yani skuru basi. Nilikuwa na watoto watatu.
Wa kwanza alikuwa anaitwa Teresia akiwa darasa la 7, wa pili alikuwa anaitwa Robert akiwa darasa la 4, na binti yangu wa mwisho alikuwa anaitwa Leticia akiwa chekechea. Watoto wangu waliondoka na dada wa kazi wote wakiwa wanasoma shule moja, na mimi nikaendelea tu kumwagilia bustani nje ya nyumba yangu. Hodi. Hodi jamani mundani. Karibu. Nilimuitikia mgeni huyu ambaye alipishana na watoto wangu getini. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni mwanamama Margarita. Alikuwa ni rafiki yangu wa karibu kabisa ambaye huyu nilikuwa nasali naye kanisani na tulikuwa wote kwenye sakosi moja ya wanawake pia. Naona vijana wanakwenda shule. Karibu sana jamani, na mimi namwagilia bustani tu hapa. Rebeka, unachekesha kweli yani. Badala ungepanda mboga mboga ule, wewe unamwagilia bustani ya maua uwafaidishe nyuki. Aisee, mimi siwezi kabisa kufanya kazi kama hiyo. Lakini nyumba inapendeza bibi we. Karibu kiti kibarazani. Haka hapa tu pananitosha mwenzangu, siwezi kuingia ndani huko asubuhi yote hii. Sitaki chai za watu, mimi ndo kwanza saa 12. Aliniambia vile na huku alikuwa anakaa kwenye mawe ya bustanini pale. Habari za asubuhi. Ni njema tu Rebeka, za kwako na familia. Mimi bwana safi kabisa, nipe habari, naona asubuhi asubuhi. Nimekuja bado unianzima shilingi 50,000 tu shogangu. Wala nisizunguke zunguke, we niko vibaya mwanangu, anadaiwa shule. Nimeshindwa kabisa leo yani. Margaret, sina hata akiba humu ndani unajua. Jikungute tu shogangu. Nitaaibika mwenzako, nitakurudishia Jumapili kanisani, kuna pesa yangu kwenye vikoba tunavunja Jumapili. Sawa basi, ngoja nikakuchukulia pesa fulani hivi. Lakini na kazi nyingine, kazi yake ni ya wiki ijayo. Sawa, nashukuru sana shoga yangu. Usijali, tumetoka mbali sana Margaret. Nilimjibu vile na huko nilikuwa nainuka kutaka kwenda ndani. Mara ghafla kaniita. Niligeuka mara baada ya kuniita. Vipi, mumeo yupo? Hapana, ameenda kazini. Na jana alirudi saa ngapi? Kwa nini unauliza swali kama hilo? Nauliza tu jamani, kwani kuna ubaya? Hapana, alirudi saa 5 usiku hivi na nusu, karibia saa 6 kabisa. Una mdogo wako Diana pia alirudi saa ngapi? Bwana, maswali mengi sana jamani Margaret rafiki yangu. Wewe nijibu tu swali la mwisho hilo, usijali kabisa Rebecca. Mdogo wangu yeye alirudi kama saa 5 hivi naye. Walipishana kidogo tu na shemeji yake. Lakini Diana alitangulia kama robo saa hivi kabla shemeji yake kufika. Vipi, hujahisi kitu chochote kutokana na maswali yangu na hiyo mada ambayo ninakuuliza? Margaret aliniuliza vile. Nilibaki njia panda kabisa, nikawa nashindwa kabisa hata kumuelewa alikuwa anamaanisha kitu gani kuniuliza maswali kama yale. Hapana, sijaelewa, naomba nifafanulie basi. Jana nimemwona mume wako na mdogo wako pamoja kwenye mazingira ambayo hayaeleweki kabisa. Unasema sijakuelewa Margaret. Nimesema hivi, mbona jana nimekuta mdogo wako na shemeji yako wako kwenye mazingira ambayo sikuwa naelewa? Mdogo wangu gani ambaye unamzungumzia? Kwani una wadogo wangapi hapa mjini Rebecca ambao unaishi nao? Nina mdogo wangu mmoja tu ambaye ni Diana. Basi na huyo huyo. Unasema mazingira ambayo hayaeleweki ni kama yapi? Wewe chunguza tu mwenyewe, sitaji kufungwa mie. Inahujaacha tu uchonganishi wako Margaret rafiki yangu. Inahujaacha tu tabia kama hiyo miaka yote rafiki yangu. Unakumbuka ulitakaka kusababisha ndoa ya mzee wa kanisa pamoja na yule mama kuvunjika kanisani? Lakini si ilikuwa kweli kabisa. Mle jambo lilikuwa ni la kweli nilizungumza Rebecca. Ama nilikosea mimi kuficha ukweli? Umeufananisha tu hiyo jana. Mdogo wangu Diana mimi alikuwa chuoni kwenye sherehe ya rafiki yake, na shemeji yake alikuwa kwenye kikao cha dharura ofisini. Na kama ungekuwa wote kama ambavyo unasema wewe, basi wangerudi pamoja. Hata wangesingizia tu kwamba wamekutana njiani. Sipendi maneno maneno mimi siku hizi Margaret, sawa? Haya, naomba niletee basi hiyo pesa mimi niende zangu. Mdomo koma huu. Margaret alizungumza vile. Nikatikisa kichwa tu kumsikitikia kwa tabia yake ya umbea. Yaani mpaka siku hizi nilikuwa nimepunguza kabisa uswaiba naye, tofauti na zamani ambapo nilikuwa swaiba wake mkubwa. Yote ilikuwa ni kutokana na mdomo wake tu huu ambao ulikuwa ni kama cherehani. Lilikuwa limpiti jambo kabisa, kasha alijua na kulisambaza hasa kwangu. Sasa isije ikawa na yangu anasambaza kwa wengine. Kwa hivyo nikawa simwambii kabisa kila kitu kuhusu maisha yangu mimi.
Niliingia ndani na kisha nikachukua kiasi cha pesa 30,000 ambacho nilikuwa nacho. Nilitoka na kisha kumpatia Margaret. Akanishukuru na wala sikutaka kabisa nilipe kwa sababu tulisaidiana tu, hasa kipindi kile ambapo nilikuwa sina kitu nilipokuwa nimeolewa na kuhamia kanisani kwao ambapo alikuwa anasali mume wangu kabla hajanioa. Lakini leo nimezaliwa mwenzako. Wow, heri ya siku ya kuzaliwa jamani shogangu. Lakini siku imenikalia vibaya, hata sina zawadi jamani. Usijali tu, njoo baadaye jioni. Zawadi ya pekee ninayoitaka kutoka kwako ni kukuona baadaye jioni tu. Nitaandaa chakula kizuri sana kwa ajili ya jioni. Na vipi kitimoto itakuwepo eh? Akaninongoneza vile sikioni akiwa na mpenzi sana wa kitoweo hicho. Sikupanga iwepo, lakini sasa kwa sababu nina uhakika upo, nitatengeneza special kwa ajili yako wewe. Jamani, lazima nije kuchambua mchele kabisa. Utanipigia basi simu, ngoja mimi niende nikalipe lipe hili deni, najua sitakosa 20,000 baadaye. Haya, kwa hili Nilimuaga na huku nilikuwa nabaki na tabasamu tu mwenyewe. Nilifunga bomba la maji na kurudi tena ndani kuendelea tu na mipango mingine ya usafi. Nilikuwa nasaidiana na dada wa kazi Aisha. Siku ilikuwa nakwenda vile. Nilikuwa nimeshinda nyumbani tu, sijaenda kwenye biashara yangu ya saluni. Ilikuwa ni kwa sababu ya mambo yangu kadhaa ambayo hailikuwa hajakaa sawa sawa. Na hata siku chache zilizopita nilikuwa nimetoka kuumwa. Mdogo wangu Diana alirudi kutokea chuoni jioni. Tulisalimiana vizuri na moja kwa moja sasa aliingia mpaka chumbani kwake. Nilikuwa naishi naye na kumsomesha mimi mwenyewe tangu sekondari kidato cha 5 na 6 mpaka sasa yuko chuo mwaka wa mwisho. Nilipita kwenye chumba chake na kumsikia alikuwa anazungumza na simu, maana nilikuwa nataka niende kumuita kusudi nimwagize sehemu. Kaninunulia bonge moja la simu. Yaani ngachoka. Nilidhani itakuwa ni zawadi ya kitoto, sijui ni Phoenix, sijui ni simu gani. Lakini wala ni bonge moja la simu yani. Nakwambia chuoni nitavimbaje? Nilimsikia na nikavutiwa na maongezi yake kama dada mtu. Nikataka umbea kidogo, nikafungua mlango na kumkuta alikuwa amekaa kitandani kwake. Haraka haraka alikata simu hiyo ambayo alikuwa anazungumza na rafiki yake. Yaani Diana hata kunionyesha mimi dada yako hayo mambo mazuri unaanza kwa marafiki zako jamani. Shemeji yangu nini ndo kanunua? Nilikuwa nazungumzia vile na huko nilikuwa nachungulia mlangoni, sikuingia ndani kabisa. Utaiona tu dadangu wewe tena. Mbona sasa unionyesha hata kwa picha tu shemeji yangu nimjue? Umlete hapa nyumbani siku moja tule hata naye chakula pamoja. Maana anajitahidi kweli kweli kaka wa watu kila siku na kuona tu na magauni ya bei mbaya na maviatu. Utulie sasa Diana, usirukeruke sawa. Kijana watu wanaonekana kwamba nakupenda sana, utamuua kwa pressure. Na dada bwana, unaniona kwamba mimi ni mcharuko sana eh? Alicheka Diana na kijikaratasi kimoja kilipeperuka kutokana na upepo wa feni ambao walikuwa wamewasha mle ndani. Kikanifikia miguuni mwangu na kisha niliokota na kukisoma. Ilikuwa ni risiti ambayo ilikuwa inaonyesha bei ya simu pamoja na aina ya simu ambayo alikuwa amenunua. Vyote vikanisitua kweli kweli. Nilimtazama Diana ambaye huyu alipogundua kwamba nilikuwa nimeshika karatasi yake, akaja na kisha kuninyang'anya pale pale. Diana, simu ya milioni 2? Dada, mbona kawaida tu, wewe unaionaje? Si iPhone macho matatu jamani. Na tena kuna toleo mpaka la ngapi huko? Alionyesha boksi la simu hiyo. Pesa unapata wapi? Si mchumba wangu ndio ambayo ananipatia na wewe? Sasa sungemwomba kufungulia hata biashara pesa yote hiyo Diana? Atanifungulia tu biashara, maana hii ni trailer tu. Na haya hayanihusu mimi hayo. Chakula kiko jikoni kule. Nimeshiba dada, mimi nataka nilale tu. Sawa. Nilimjibu vile na kisha kufunga mlango wake, na ndipo sasa nilipokutana na mume wangu Dawson ambaye yeye alikuwa ndio anaingia muda ule. Nikampokea begi vizuri kabisa na kulipeleka chumbani, nikalitua na kutaka kumfungua vifungo vya shati. Acha tu nitajivua mimi mwenyewe, aliniambia vile. Pole na kazi mume wangu. Asante, alijibu vile, kisha alianza kuvua suruali yake. Wakati anataka kuitundika kwenye henga, kijikaratasi kilianguka. Alikuwa hajakiona kile kikaratasi. Mimi nikainama na kisha kuanza kukitazama. Kilikuwa ni cha maelezo jinsi ya kutumia simu, lakini simu yenyewe ambayo nilikuwa nimeiona kwenye kikaratasi hicho ilikuwa ni kama ile mpya ambayo nilikuwa nimeiona kwa mdogo wangu Diana, sambamba na earphone zake ambazo hizi Zilikuwa zimeandikwa jina la simu ile ile kama ambayo nilikuwa nimeiona kule kwa Diana. Kitu gani hicho ambacho nakiangalia? Akanifuata na kisha kuninyang'anya ile karatasi mpaka nikaingiwa na wasiwasi sasa. Mume wangu, samahani, kwani umenunua simu? Unataka ujue ili waje sasa? Sijanunua. Sasa hizi earphone si pamoja na maelekezo ya kutumia simu ni ya kazi gani? Sasa mbona una haraka haraka Rebecca, si usubiri tu? Ama umesahau kwamba leo ni siku gani jamani kwako? Alafu sipende kabisa vile ambavyo unaniita Rebecca mume wangu. Kwani mimi ni nani kwako? Nisamehe mke wangu kipenzi. Wakati mwingine huwa nalimisi jina lako halisi ambalo nilizoea wakati ule kabla sijakuoa. Akanijibu vile na kunibusu shavuni na huko nilikuwa na tabasamu tu. Unakula ama nikutengenezee nini? Nimeshiba, nitasubiri tu cha jioni mke wangu, wala usijali. Akanijibu vile na muda ule ule sasa tukasikia sebuleni wanaimba wimbo Happy Birthday to You, kana kwamba kuna watu wengi sana. Ilibidi sasa nitoke na kuja kutazama kwamba hawa walikuwa ni wageni gani. Nikamkuta rafiki yangu Margaret alikuwa amekuja na wanawake wengine kutoka kwenye sakosi yetu. Walikuwa wameniletea keki nzuri ambayo hii walikuwa wameiweka mezani na watoto wangu watatu, Teresia, Robert pamoja na mdogo wao wa mwisho Leticia, walikuwa wamesharudishwa na gari wakiwa na sare zao za shule. Wow jamani. Nilijiziba mdomo kwa kutoamini mara baada ya kufanya surprise kama hiyo, na mume wangu alitoka kutoka chumbani. Walikuwa wamekuja na makreti ya soda pamoja na vitafunwa bites na majirani zangu pia kadhaa nao niliwaona, lakini mdogo wangu Diana alikuwa chumbani kwake tu, hakuwa ametoka. Mume wangu aliwasalimia tu na kurejea chumbani, maana simu yake ilikuwa naita. Alikuwa amerudi kule chumbani kwa ajili ya kuipokea. Tunakuombea maisha marefu Rebecca. Uishi sana Mama Teresia. Happy birthday to you Mama Leti. Njoo uzime mshumaa basi na kukata keki tufungue hafla hii ndogo. Kila mtu alikuwa ananipongeza tu akiniita jina ambalo alikuwa amezoea kuniita. Wengine jina langu na wengine walikuwa wanaita jina la watoto wangu, kila mtu vile ambavyo alikuwa anapenda. Jamani, kusema kweli nawashukuru sana kwa upendo wenu wa ajabu sana. Sina chochote ambacho naweza kuwalipa. Keki nitakata, lakini siwezi kukata peke yangu na kuzima mishumaa peke yangu bila mume wangu mpenzi. Ngoja nimuite basi kusudi tufungue shughuli hii pamoja. Yani mmenishtua kweli jamani, sikuwa nimetegemea kabisa. Nilizungumza vile nikiwa najawa na furaha kweli kweli. Walipiga makofi na vigeregere, hasa Margaret ambaye yeye alikuwa anaonekana kama ndiye alikuwa ni mpambe mkuu. Nikawaacha pale sebuleni na kurudi zangu chumbani kumuita mume wangu. Vipi, umeipenda hiyo zawadi? Nilimsikia mume wangu alikuwa anazungumza na simu kwa sauti ya chini kule chumbani. Mume wangu, nilimuita vile na kisha alishtuka kweli kweli na kunitazama. Ngoja kwanza, alimjibu vile yule ambaye alikuwa anazungumza naye na kukata simu ile. Na kuhitaji sebuleni. Na huo ni kula keki, kuzima mishumaa pamoja na kukata keki. Na sawa basi, tangulia na kuja. Amna, mume wangu anataka tuongozane. Basi twende mke wangu, alinijibu vile na huku alikuwa anabeba na simu yake pia. Jamani, simu singeiacha tu mume wangu. Hapana, nataka nichukue matukio muhimu hapa. Akaniambia vile na tukatoka wote mpaka sebuleni na moja kwa moja sasa kwenye keki. Tulizima mishumaa na kuikata na kulishana. Tuliwalisha kila mtu na nikashangaa kweli kweli mdogo wangu Diana hajaja. Tangu mambo yote yaanze mpaka yanaendelea sasa hivi, hata kutoka chumbani alikuwa hajatoka. Ilibidi sasa niingie chumbani kwake. Nilimkuta alikuwa amelala tu kitandani, sio usingizi, lakini yuko busy tu na simu yake muda wote. Diana, vipi, uko sawa mdogo wangu? Dada, hui? Alinijibu vile na huku alikuwa anajinyosha nyosha hivi. Mbona sasa huji sebuleni wakati wenzako tuna tukio huku? Naumwa sana dada, yani kiuno changu chote hapa kina kazi kabisa na mgongo pia unawaka moto. Natamani kuinuka na kuja lakini nguvu sina kabisa. Usinione busy tu na simu, kuna assignment za chuoni hapa nafanya kwa kujilazimisha tu. Maana laptop yangu nimemwachia marafiki yangu, sijarudi nayo leo. Pole basi, ngoja nikuletee keki sawa? Hata usijisumbue kabisa dadangu, nitakula tu na chakula baadaye. Sawa. Niliitikia vile kinyonge na kuanza kutoka chumbani kwake, lakini nilipofunga mlango ile tu natoka, mara akaniita. Niligeuka. Happy birthday to you dada. Asante sana mdogo wangu.
Nilitabasamu na yeye alitabasamu na kisha nilitoka chumbani kwake taratibu. Nilimkuta mume wangu Dawson alikuwa amekaa kwenye kochi tu, alikuwa busy na simu yake. Nilimfuata na kukaa karibu yake akiwa hajaniona. Nilipomgusa alishtuka kweli kweli. Huo mke wangu vipi, ulienda wapi tena? Mbona simu tu busy muda wote mume wangu, lakini hakuna mambo ya kazini hapa hajakaa sawa, ndio anayeweka weka sawa hapa mke wangu. Na ndio maana nilikwambia iache tu simu chumbani kwa sababu itatuchanganya. Haoni kwamba leo ni siku yangu ya furaha mume wangu jamani, we busy tuna simu tu, busy tuna simu muda wote. Nilizungumza vile kwa kulalamika, lakini tulizungumza kwa kunong'ona watu wasije wakatusikia. Usijali kabisa mke wangu, alafu nina zawadi yako najua. Akaniambia vile. Aliweka simu yake mfukoni akainuka kwenye sofa la watu wawili ambalo tulikuwa tumekaa naye, na yeye alienda chumbani. Muziki wa taratibu ulikuwa umefunguliwa na watu walikuwa na kunywa soda pamoja na vitafuno vingine. Mbona siku hizi simuelewelewe jamani huyu mwanaume? Nilianza kujiuliza vile mwenyewe kwenye moyo wangu, na huku nilikuwa nashusha pumzi ndefu. Niligeuka na ndipo sasa nilipokutana na simu yake ambayo hii alikuwa nadhani kwamba alikuwa ameweka mfukoni kwenye suruali ambayo alikuwa ameivaa, na kumbe hakuingia, alikuwa ameiacha pale pale. Nilishika simu ile na kisha kuitazama. Ndipo sasa nilipostukia nilikuwa napokonywa na mtu simu haraka haraka. Yaani ilikuwa ni kama nilikuwa napora hivi. Ile kutazama niliona kwamba alikuwa na mume wangu ambaye huyu sikujua kabisa hata alikuwa amerudi vipi kutokea ndani. Maana sekunde chache zilizopita alikuwa ametoka pale sebuleni anaingia ndani. Nilibaki nimetoa macho tu. Mume wangu ndio kitu gani sasa kuninyang'anya simu kama mwizi mbele za watu? Nilimuuliza vile kwa sauti ya chini kabisa. Surprise! Alizungumza vile kwa sauti ya kunionyesha boksi ambalo hili lilikuwa limefungwa vizuri kwa karatasi ya zawadi. Lilikuwa ni boksi dogo dogo hivi. Ni kitu gani hiki? Fungua mwenyewe uone. Akaniambia vile. Watu wote walisogea na kisha kutuzunguka. Walikuwa na shauku kubwa kweli kweli ya kujua ni zawadi gani ambayo nilikuwa nimepewa na huyu mume wangu. Nami nikalifungua lile boksi dogo kwa mbwembwe zote kabisa kuonyesha kwamba mume nilikuwa naye. Kwa hivyo wenye wivu wajinyonge kabisa. Nilikutana na simu nzuri aina ya Infinix mpya kabisa. Wow, nakushukuru sana mume wangu mpenzi. Nilimwambia vile na kisha nilikuwa namkumbatia kwa furaha. Watu wote walipiga makofi na kunipongeza na kuniimbia wimbo wa happy birthday. Wachane sasa na tekno yako mke wangu, sawa? Karibu sana katika ulimwengu mwingine kabisa wa simu mpya, aliniambia vile. Nakupenda sana mume wangu, asante sana. Asante, usijali. Akanijibu vile na huku alikuwa ananipiga piga mgongoni, na kisha wakati ule nilimwona mdogo wangu Diana alikuwa amesimama tu kwenye mlango wa chumbani kwake na huku alikuwa anatazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mume wangu akanitoa nikiwa bado pia na shauku ya kubaki kifuani mwake. Kwa niaba ya dada mwenye mdogo wake naomba kumlisha keki mdogo wa mke wangu na shemeji yangu mpendwa Diana ambaye hakuwepo wakati tunaendelea na matukio mengine hapa. Mume wangu alipiga makofi na mimi nikapiga makofi. Diana alisogea taratibu. Mume wangu alichoma kipande cha keki akakiacha cha kwanza, cha pili na cha tatu, akakichagua cha nne kikubwa kubwa kidogo, akamlisha mdogo wangu Diana na kisha alimkumbatia na kumpiga piga mgongoni. Asante sana Shem, Diana alizungumza vile. Karibu sana shemeji. Mume wangu alimjibu vile wakiwa bado tu wamekumbatiana kwa sekunde kadhaa, na kisha Diana akaja na kisha kunikumbatia na mimi dada yake. Heri ya siku ya kuzaliwa dada. Asante sana mdogo wangu, nilimjibu vile, tukaachana na kisha akarejea tena chumbani kwake, nami nikabaki nikiwa naitazama tu simu yangu. Haya sasa jamani, ni zamu ya wapendanao kucheza mziki pamoja wawili. Margaret aliwafurahisha watu na kuwafanya wangu wa vicheko. Alikuwa anajifanya kama alikuwa ni mshereheshaji, yani MC, na ni kweli kabisa mziki wa taratibu ukawashwa. Cheza naye bwana, cheza naye. Wote walikuwa wanatuhamasisha wakimaanisha mimi nicheze na mume wangu. Nikawa sasa namtazama na wana aibu kucheza mbele za watu. Mume wangu akanishika mkono na kunivuta taratibu karibu yake. Akanishika mkono na kisha kuanza kucheza na mimi. Mshike kiuno shemeji bwana, usiogope mke wako huyo. Wenye wivu wajinyonge jamani, wakafia huko mbele kwa mbele. Margaret alikuwa anaendelea tu kugongelea msumali, watu wote walibaki tu anacheka.
Weko na watoto bwana. Wengine walikuwa na mkatalia vile. Kwani jamani, si wanacheza tu mziki? Kwani nani amesema kwamba kucheza wapendanao ni siku ya harusi tu? Mimi mwenyewe mpaka leo nacheza na baba chanja wangu, akikataa namrukia mgongoni kabisa. Margaret rafiki yangu siku zote alikuwa ni mwongeaji sana. Aliwafanya watu wacheke kweli kweli mpaka wengine soda zikawa zinawatokea puani kabisa. Wengine walipaliwa vitafuno, sambusa pamoja na sausage ambazo alikuwa anakula na kunywa. Na mimi nikajikuta nilikuwa nacheka mwenyewe. Diana alikuwa ametoka tena, alikuwa amekaa na mwanangu mdogo Leticia na alikuwa anatuangalia tu. Nilimshuhudia Leticia mtoto wangu mdogo alikuwa anamuita mama mdogo wake, na huku alikuwa anataka mvue viatu ambavyo vilikuwa vinambana mguuni bila mafanikio. Wala Diana hakuwa anamtazama kabisa. Alikuwa macho yake yote anatutazama sisi tu ambayo tulikuwa tunacheza. Ndipo sasa mtoto alipomtikisa mama mdogo wake Diana kwa upendo kabisa, lakini aligeukiwa na mama yake huyo mdogo kwa hasira na kutimuliwa pale. Akaondoka tu kinyonge kwenda kwa dada yake Teresia. Yote mimi nilikuwa nayashuhudia vizuri, lakini sikuwa nahitaji kuingilia kwa sababu huenda Diana alikuwa anaumwa kama alivyokuwa amesema, basi alikuwa hataki kabisa usumbufu wa watoto. Muziki ulikuwa unaendelea tu vizuri. Watoto walifukuzwa nje wakaenda kucheza na watoto wenzao wageni waliokuja na mama zao pamoja na baba zao, hasa majirani pia. Walipewa juisi pamoja na biskuti. Ndani muziki ukawa unaendelea tu vizuri, na mdogo wangu Diana alimuona mlinzi wetu wa getini ambaye anaitwa Duli. Alimfuata na kisha kuzungumza naye. Na huku mimi pamoja na mume wangu tulikuwa tunaendelea tu kucheza na watu wengine. Tulimuona Diana alikuwa anacheza na kijana huyo naye sasa, na huku alikuwa anatuangalia sisi na kutabasamu tu. Mume wangu aligeuza uso na kisha kuniangalia mimi. Imetosha sasa mke wangu, nimechoka. Sawa mume wangu, nilimjibu vile na kisha tuliacha kucheza na tulikaa tu. Bibi harusi pamoja na bwana harusi wetu wameacha kucheza, lakini sasa haimaanishi wageni waalikwa tuache kuserebuka. Tuendelee tu kuserebuka jamani. Margaret alikuwa anapambiza vile. Akina mama wengine wakashikana mikono wawili wawili na kuanza kucheza, kwa sababu walikuwa ni watu wachache tu ambao walikuwa wamefuatana na waume zao. Wanaume walikuwa ni watatu tu. Tulikaa na mume wangu ambaye huyu alishika chupa iliyokuwa na soda na kuanza kunywa taratibu, lakini alikuwa anaangalia sana Diana pamoja na yule kijana mlinzi wetu Duli ambaye alikuwa anacheza naye tu. Unamwangalia sana shemeji yako, ataacha kucheza bure kwa kuona aibu. Na kiacha atakuwa ameamua tu, sio kwa sababu yangu mimi eti namwangalia. Alijibu vile mume wangu na kisha kuinuka. Unaenda wapi sasa jamani? Oh, naenda kuzungumza na simu mara moja. Alijibu vile na alikuwa anaongeza kwamba kuzungumza na simu humo ndani ilikuwa ni kelele. Nikatikisa kichwa tu na moja kwa moja aliondoka, na alipopita karibu na mdogo wangu Diana na yule mlinzi Duli, niliona alikuwa anamnong'oneza yule kijana. Waliongozana wote wawili kuelekea nje. Diana alikuwa amebaki tu amesimama peke yake. Margaret rafiki yangu akanifuata na kisha kuninong'oneza sikioni. Tunaweza kuzungumza kidogo mimi na wewe? Oh, bila shaka tu, hamna shida. Sawa, na kwamba nje unifuate sasa. Aliniambia vile Margaret akiwa anatangulia nje, na mimi nikainuka na kisha kumfuata, lakini yeye akaitwa na mama mmoja hivi. Mimi nikatoka mwenyewe mpaka barazani. Wakati nikiwa nakata kona nikasikia watu walikuwa wanazungumza kwa kunong'ona, ikabidi sasa nichungulie. Samahani bosi aliniomba tu nicheze naye muziki, sina mahusiano naye yote yale. Duli alikuwa anaomba msamaha kwa mume wangu. Amekomba mwenyewe mcheze ndio unamshika kiuno vile? Hawezi kucheza naye mbalimbali mpaka umshike kiuno kama vile. Haujui kwamba yule ni shemeji yangu mimi na nawajibika kwake kwa lolote ile ambalo linaendelea akiwa ndani ya nyumba yangu. Mimi sikuwa nataka kabisa kumgusa bosi, lakini akaniambia kwamba mbona namuogopa, nimshike tu kama dada yake wanavyoshikana na shemeji yake. Samahani sana bosi, najua kama ni shemeji yako na tunaheshimiana sana. Mimi naye siku hizi tunaheshimiana sana, samahani sana. Nikikuona tena karibu na shemeji yangu Diana unajisogeza sogeza na kung'ata ng'ata maneno, nitakuumiza na kazi itakuwa basi. Sijui umenielewa? Mume wangu alikuwa ni mkali kweli kweli, sijawahi kuona mpaka kijana watu alibaki tu anatetemeka. Ukali huu wote wa nini mume wangu jamani, mbona jambo dogo kabisa lile, watu kucheza mziki ni kawaida. Nilibaki tu nilikuwa nashangaa. Nilikuwa namshangaa mno mume wangu na usoni.
Ni kwa nini alikuwa anamgombeza kiasi hicho mlinzi Duli kisa tu eti alikuwa anacheza muziki na shemeji yake, yani mdogo wangu Diana? Na tena alikuwa amekasirika kabisa, sio utani. Nenda kaendelee tu na majukumu yako mengine. Sawa boss. Duli alijibu vile akiwa anavua kofia kapelo yake kichwani mwake ambayo alikuwa ameiona nzito kutokana na kufokewa na bosi wake, yani mume wangu mimi. Akaanza kuondoka taratibu kuelekea getini na soda yake mkononi, na mimi wakati ule nilikuwa nataka kugeuka nirudi tena nyuma, mume wangu asiweze kuniona kama nilikuwa nasikiliza maongezi yao. Nilishtukia tu maji mengi alikuwa yananimwagikia mwilini mwangu. Nilishtuka na kugeuka nyuma mzima mzima, nikaongezewa maji mengine na kuleweshwa kabisa mwili mzima. Na kama ningekuwa nimeshika simu mkononi muda ule, basi simu yangu ingeingia maji, lakini kwa bahati nzuri sikuwa nimeshika simu. Jamani, ndio kitu gani sasa mnanifanyia? Nililalamika vile na huko nilikuwa najifutafuta maji kwenye mwili wangu tu. Heri ya siku ya kuzaliwa. Happy birthday dear Rebecca. Happy birthday to you. Nilikuwa naimbiwa vile wimbo na kupigwa makofi. Nilipojifuta maji usoni na kutazama, nilikutana na wanakwaya wenzangu ambao walikuwa wamefuatana na mama mchungaji kutoka kwenye kanisa ambalo nilikuwa nasali. Jamani, sasa ndio kitu gani kuni surprise kiasi hiki jamani? Nimefanya jambo gani kubwa mimi? Nilifurahia kweli kweli kuwaona watu wale na huko nilikuwa naruka ruka tu. Kazi ya Margaret hiyo, sisi tulikuwa wala tujui kama leo ni siku yako ya kuzaliwa. Mama mchungaji alizungumza pale na huko alikuwa ndio ameingia kwangu muda ule. Bora useme wewe kabisa mama mchungaji, maana nikisema mimi mwenyewe hapa kujisifia Rebecca taniona kama najipenda sifa hivi, najifagiria sana. Margaret alizungumza vile tu kama kawaida. Nashukuru sana Margaret jamani, da. Kusema ukweli nimefurahia sana kuwaona. Karibuni sana ndani basi, karibuni pia. Nimeandaa chakula kwanza, kuna vitafuno, ngoja mimi nikabadilisha nguo mara moja maana nimeloana sana hapa. Mama mchungaji, karibuni sana jamani. Ngoja nikuongezea ndoo nyingine hapa ya maji nimalize uchu wangu wa kumwogesha mtoto wa mwanamke mwenzangu ili kusudi ukabadilishe nguo vizuri. Au sio eh? Margaret alijibu vile na kisha kuinua ndoo na kunimwagia maji tena. Margaret jamani, basi inatosha. Mama mchungaji akamzuia vile. Asante jamani mama mchungaji bana, hapa nimepaniwa kweli kweli na huyu mwanamke. Bora tu ulivyonitetea jamani. Nilijibu vile na huku tulikuwa tunacheka na kufurahia. Nilielekea moja kwa moja chumbani kwangu kubadilisha nguo, na hazikuzidi hata dakika mbili mume wangu aliingia pale chumbani. Mume wangu, mbona nilikuwa na kama namkombeza sana Duli pale kulikoni? Ni wewe ambaye ulikuwa unachungulia kumbe? Wala sikuwa nachungulia, mimi nilikuwa nawaona vizuri tu. Nilikuwa namuonya mambo fulani hivi, naona ameanza tabia za uhuni uhuni humo ndani kwangu, na mimi sipendi kabisa uhuni. Ni uhuni gani tena ameanza? Mimi nikafikiri ulinisikia wakati namgombeza, mbona unaniuliza tena maswali mengi? Akaniuliza vile na huko alikuwa anahangaika kutafuta shati. Unatafuta kitu gani kwani mume wangu? Shati. Kwani unatoka? Nimepiga simu ofisini sasa hivi, kuna tatizo tunatakiwa tukalitatua usiku mzima wa leo. Mume wangu bwana, sasa matatizo pamoja na vikao vya dharura vimekuwa ni vingi sana ofisini siku hizi, kuna shida gani? Bosi mpya amekuja na mfumo wake mpya kabisa wa kazi. Anatuendesha tu vile ambavyo anataka. Pole sana mume wangu. Basi shati ile hapa, kwa hivyo sasa utarudi usiku sana ama? Hapana, nafikiri itakuwa ni kesho asubuhi. Mume wangu, asubuhi tena? Ya. Akanijibu vile na ukweli alikuwa anaendelea tu kutafuta shati wakati nilikuwa nimelishika mkononi shati ambalo nilikuwa nimemuonyesha. Bibi, shati nimesema kwamba ili hapa. Hapa na kuna shati hapa nalitaka ili hapa. Alilipata shati jekundu ambalo alikuwa anatafuta. Mbona hilo shati hujawahi kabisa kulivaa jamani ofisini hata siku moja? Halafu sio shati la mtoko wa ofisini kabisa. Ni shati la mtoko mtoko tu kama ni siku za weekend. Ni usiku sasa hivi mke wangu. Kwa hivyo mtu atakayeacha majukumu ya kazi ataacha kazi na kuanza kunishangaa mimi nimevaa kitu gani? Atakuwa na lake jambo tu. Sawa basi, ngoja nikupasie. Nilichukua na kisha kuanza kupiga pasi ile shati haraka haraka. Akalivaa na kisha kujipulizia perfume maana hakuoga tena. Kesho utaniagia kwa wageni pia. Sawa baby, lakini umesahau kitu. Ni kitu gani? Aliuliza vile na mimi nilikuwa namuonyesha ishara kunibusu shavuni. Akanibusu haraka haraka tu. Asante. Na mimi je?
Nilimuuliza bila kumaanisha kwamba bwana mimi nilikuwa sijambusu. Nilimshika mkono alipotaka kuondoka. Alitega shavu lake nikambusu mashavu yote mawili na kwenye paji la uso pia. Asante. Sawa, Mungu akulinde. Nilimwambia vile, alitikisa kichwa na kuondoka zake tu. Nilimsindikiza mpaka barazani, aliingia ndani ya gari. Mlinzi alimfungulia geti, aliondoka zake, na ilikuwa ni mida ya saa 1 hivi giza lilikuwa limeshaingia. Vipi bwana mkubwa, anaenda wapi tena? Na kumbe Margaret alikuwa nyuma yangu tu amembeba mtoto wangu mdogo Leticia. Amepata dharura ofisini mara moja. Usawa, vipi umemwona mchungaji Mbaga? Alitikisa kichwa. Kwani amekuja? Nimemuona mama mchungaji tu hapa mimi. Yeye amekuja hapa na kwaya nzima, sema alikuwa anazungumza na simu muda ule kule, nenda pale kamsalimie. Margaret aliniambia vile. Nilifuatana naye haraka haraka mpaka ndani na kwenda kupiga magoti mbele ya mchungaji huyo, kiongozi wa kiroho wa kanisa ambalo mimi nilikuwa nasali. Bwana asifiwe baba. Amen. Za uzima njema kabisa baba, shikamoo. Marhaba, hongera sana kwa kutimiza mwaka mwingine leo. Nashukuru sana baba. Mungu akakupatia miaka tele ya uzima, afya, amani na baraka nyingi wewe pamoja na familia yako. Ameni baba, nashukuru sana kwa maneno ya baraka, napokea yote. Lakini kuna ndoto nimeota sio nzuri juu yako mwanangu, imenitia hofu sana. Usiku mzima nimekosa amani kabisa. Ni ndoto gani hiyo baba? Niliingiwa na wasiwasi mara baada ya mchungaji kuzungumza vile. Mume wangu, twende basi tuwahi kwenye mkesha wa jimbo, muda unakwenda. Mama mchungaji aliingilia maongezi yetu akiwa amebeba pochi yake akiwa anamuita mumewe. Haya mwanangu, ngoja tuwahi kwenye mkesha, tunashukuru sana kwa soda pamoja na vyakula. Lakini mngesubiri basi baba niwaandalie. Haya mwanangu, ngoja tuwahi kwenye mkesha, tunashukuru sana kwa soda pamoja na vitafunwa. Lakini mngesubiri kwanza basi baba niwaandalie chakula na mama mle kabisa ndio muondoke. Hapana mwanangu, huku ambako tunakwenda tumeandaliwa chakula, sasa tukishiba hapa tutashindwa kula cha huko. Watatushangaa kweli kweli tukiacha chakula chao wakati wameshatupatia taarifa kwamba ametuandalia chakula. Uwe na amani kabisa mwanangu. Hapa ni kama nyumbani kabisa kwetu sisi, na siku yoyote tunapiga simu tutasema kwamba tunakuja kula na kunywa, watutengenezee na kitimoto ile. Sawa sawa. Na baba mchungaji, kitimoto tu wala usijali. Nilicheka sana mara baada ya baba mchungaji kuzungumza vile. Ya huyu babako bwana, kwa wiki bila kuitafuna hiyo nyama anahisi kama wiki haijapendeza hivi. Mama mchungaji alizungumza vile, na huku alikuwa anamshika mumeo huyo ambaye mguu mmoja alikuwa anachechemea. Alikuwa ameumia kwenye ajali ya pikipiki siku za nyuma. Basi nitawaandalia tu na kuita baba pamoja na mama, na hicho kitoweo mtakuja kula na kunywa, mnipatie mibaraka nijichotee mimi mpaka imwagike. Yaani utakuwa umefanya jambo la maana kweli kweli. Mama mchungaji alizungumza vile, tukacheka. Niliwasindikiza mpaka nje kabisa na kuwalipia bodaboda. Kila mtu alipanda bodaboda yake. Iliwapeleka stendi, nikampatia mama mchungaji pesa ya taksi kimya kimya bila mchungaji kujua, maana angekataa kabisa. Tuliagana na kisha waliondoka na mimi nikarejea ndani. Ndoto gani hiyo ambayo mchungaji alisema kwamba ameiota kunihusu mimi? Nilikuwa najiuliza vile na huko nilikuwa najikuna kichwa tu. Ndoto gani ambayo baba mchungaji anasema kwamba imemkosesha kabisa usingizi? Bado nilikuwa naendelea kujiuliza tu na huko nilikuwa naingia ndani. Ndipo sasa nilipojikuta nilikuwa nagongana na mtu uso kwa uso. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Margaret. Alikuwa na fupa la kuku lenye mnofu na huko alikuwa anakula tu. Yaani huyu rafiki yangu Margaret ukimuona alikuwa ni mnene haswa, na matendo yake ya kupenda kula ndio kabisa. Yaani alikuwa anapenda kula kweli kweli kuliko kitu chochote kile, hasa nyama nyama za kukaanga hizi. Vipi mtoto wetu, unawaza kitu gani? Mbona unatuogopesha mama zako? Aliuliza pale, na huko alikuwa anaendelea tu kutafuna nyama. Na ni ya kawaida tu. Shemeji yuko wapi kwani? Ameondoka kwenda kazini. Kazini usiku? Kuna dharura kidogo imetokea kule ofisini. Au wapi? Ukiona manyoya ujue kwamba kuku ameshaliwa Rebecca. Yaani rafiki yangu tusidanganyane kabisa mpendwa katika Bwana. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo Margaret? Hujaelewa tu nilichomaanisha jamani wewe. Ningekuwa nimeelewa nisingekuuliza. Maana siku zote unawaza ujinga ujinga tu, huna hata maneno ya busara wewe.
Unafikiri mume wangu ni mpumbavu kama wanaume wengine? Mume wangu ni mwanaume anayejiheshimu na kujielewa siku zote. Kama umekosa cha kuzungumza Margaret, tafadhali tafadhali sana. Nazungumza kwa msisitizo kwamba tafadhali na kuomba usipende kuniambia maneno ya hovyo kama hayo, sawa? Kumbuka kwamba umeokoka na unaimba kwaya kanisani kabisa, kwa hivyo sipendi maneno ya kuichukua chukua ndoa yangu, sawa? Urafiki wetu utaisha muda sio mrefu. Narudia tena, sipendi. Nilimwambia vile Margaret kwa msisitizo kweli kweli, na huko usoni nilikuwa nimembadilikia. Haya basi yaishe na wewe Rebecca, shoga yangu, ujue utani. Hujinizoea tu siku zote mimi Margaret jamani. Usichukulie vitu serious kama hivyo eh. Alizungumza vile Margaret na huko alikuwa ananishika mkono. Utani gani sasa kutiana wasiwasi tunakujaza na hofu kama hivi? Wengine tuna imani na waume zetu bwana, tunawajua. Basi yaishe jamani mama eh. Twende basi nikakupakulia chakula mpenzi, maana muda wote unazunguka zunguka tu wala hujalala mpaka sasa hivi. Wewe na wageni, wageni na wewe tu. Margaret akanivuta mkono na alikuwa ananibembeleza mara baada ya kujua kwamba nilikuwa nimekasirika. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kauli zake kuhusu mume wangu. Akanikalisha kwenye kochi na kunipakulia chakula, na hisi hakuwa amepanga hayo. Lakini mara baada ya kuona alikuwa ameniudhi, akaona bora ajikombe kombe kusudi nisiendelee kumkasirikia. Watu walikula na kunywa siku ile na kuanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, na wa mwisho kuondoka alikuwa ni Margaret. Lakini nikamzuia asiondoke, abaki tu. Alikataa kata kata, na mwisho wa siku alikubali kubaki alipogundua kwamba kuna chakula kingi kilikuwa kimebaki, ili kusudi asubuhi amke na uporo upige kabla ya kuondoka pia. Tulizungumza sebuleni na kucheka kwa pamoja. Watoto muda ule walikuwa wamelala vyumbani, lakini muda wote Diana mdogo wangu sikumuona kabisa. Ikabidi sasa niinuke nikamtazame chumbani kwake kama alikuwa huko. Nilimgongea mlango na kumuita bila mafanikio kabisa, lakini nikasikia sauti ya muziki ukilia kwa mbali chumbani humo. Nilifungua mlango na kukuta giza chumbani na mtu amelala kitandani amejifunika shuka gubigubi. Diana, vipi, mbona bado umelala mpaka sasa hivi? Hauli chakula, utalala hivyo hivyo? Nilimuuliza vile Diana, lakini bado sikujibiwa. Muziki ulikuwa unaendelea tu kuimba kwenye simu ambayo ilikuwa pale pale kitandani. Nikaona nisiwe msumbufu kwa sababu alikuwa ameniambia kwamba alikuwa amechoka lakini pia ajisikie vizuri. Nikarudisha mlango taratibu na kumwacha pumzike tu. Nikarudi sebuleni na kukaa muda mfupi, na mimi pamoja na Margaret tulikuwa tunazidi kuzungumza tu, na kisha kila mmoja alienda zake kulala. Nyumba yangu ilikuwa ni kubwa, ilikuwa na vyumba vitano vya kulala. Rafiki yangu huyu alilala kwenye chumba cha wageni na mimi nikalala chumbani kwangu kama kawaida. Asubuhi kulikucha mapema kabisa, kama mama mwenye nyumba, mapema kabisa saa 11:30 kabla hata dada wa kazi hajaamka nilikuwa macho. Nikajaribu kumpigia simu mume wangu Dawson. Simu ilikuwa haipatikani kabisa muda ule. Nikajua kabisa kwamba lazima tu atakuwa ameishiwa chaji labda. Nilitoka na kuanza kuhakikisha kila kitu kiko sawa ndani. Dada wa kazi pamoja na Margaret waliamka pia. Margaret ambaye mumewe alikuwa amesafiri aliondoka asubuhi ile na hotpot kubwa la chakula, yani kiporo ambacho kilibakia jana. Alikuwa anawahi kwenda kupaweka vizuri nyumbani kwake mumewe akiwa anarudi leo. Majira ya saa 1:00 asubuhi honi ya gari ilisikika nje ya geti, na kwa kawaida kama nikiwepo sipende kumwachia mtu mwingine yoyote amfungulie geti mume wangu. Huwa nakwenda kumfungulia mimi mwenyewe. Nilikwenda na kisha kumfungulia geti. Aliingia ndani na kisha kupaki gari lake na kushuka, nikamfuata. Karibu sana tena mume wangu, pole sana na majukumu ya siku nzima ya leo. Lakini leo Jumamosi upumzike. Nikupikia chakula kizuri ambacho napenda. Nilikuwa nataka nimkumbatie lakini akanipatia begi. Asante. Akanijibu vile juu juu tu, na alikuwa ananipita taratibu kwenda ndani na mimi nilikuwa nafuata nyuma nyuma. Lakini vile tu ananipita nikasikia harufu ya manukato, yani perfume ya kike kabisa, ambayo hii sio ile ambayo huwa anaitumia yeye wala anayoitumia mimi ndani. Nilisimama wakati yeye alikuwa anaendelea tu na safari. Perfume ya kike kwenye nguo za mume wangu imeingia ingiaje? Hili si jinamizi ile jamani, ngoja nikamuulize. Nikajikuta nilikuwa naingiwa na mashaka makubwa kweli kweli na hamu ya kutaka kumuuliza kusudi niweze kujiridhisha, maana mapigo ya moyo ghafla yalianza kubadilika na kwenda kasi, na huku nilikuwa naanza kupumua kwa shida hivi. Damu ilikuwa inaingia na kutoka ndani ya moyo wangu kwa spidi ya kilomita milioni kwa dakika moja. Yaani pressure ilikuwa juu ya pressure.
Nilimfuata mume wangu nyuma. Nilikuwa nataka kumuuliza kuhusu harufu ya perfume ya kike ambayo nilikuwa nimesikia ama kuhisi kwenye nguo yake ambayo alikuwa amevaa. Mume wangu. Naam. Aliitikia vile na kisha kusimama na kunigeukia. Hii perfume ambayo umejipulizia mbona sijui ni ya nani? Na sio yako wala sio yangu mimi. Ni hilo tu ambalo ulikuwa unahitaji kujua ama kuna jingine? Ni hilo tu mume wangu. Vipi hutaki kujua kazi ambayo imenifanya nikeshe ofisini imeendaje na nimefanikisha vipi? Unachowaza ni perfume tu. Mbona wanawake mnapenda sana kututafuta tafuta maneno sisi wanaume? Na mnatupigia pigia tu makelele kila saa, lengo lenu ni nini hasa? Mtupunguzia siku za kuishi ama? Hapana, sijamaanisha hivyo mume wangu. Kwa sababu si tulikuwa tunaelekea ndani huko, mbona umeniwahi tu? Nilitaka nikuulize habari za kazi huko ambako natoka. Hapana, mtu anaingia na kuingia tu unaanza kuulizwa habari za perfume. Kwa hivyo siku nzima umelala umejigeuza geuza kitandani unawaza tu huyu mwanaume lazima atakuwa na mwanamke, si ndio? Hapana, sio hivyo kabisa mume wangu, na ndio maana yake. Haiwezekani kabisa asubuhi asubuhi tu tunatafutana vijisababu, wanaume hatuna siku za kuishi nyingi. Mmetupunguzia tu tunakufa mapema, mnabaki na mali na watoto, mnaolewa na wanaume wengine wanakula tu mali ambazo sisi ndio tumezitolea jasho miaka mingi. Na lawama juu kabisa. Hebu tuhurumieni basi siku moja moja basi, msiwe hivyo sawa? Mume wangu alikuwa ni mkali kidogo mara baada ya mimi kumuuliza swali kama lile. Lakini mbona umefika mbali sana mume wangu? Nilikuwa nataka nimshike mkono lakini akakopesha mkono wake. Rebecca, naomba niache nikapumzike sawa? Nimechoka sana sasa hivi. Akaniambia vile. Alikuwa anaendelea tu na safari yake ya kuelekea ndani. Samahani mume wangu, please, naomba usinikasirikie, nimekukosea, naomba nisamehe. Nilikuwa nafuata nyuma nyuma, akaingia mpaka chumbani, nikataka kumsaidia kubadilisha nguo, lakini napo pia alikataa kabisa. Alibadilisha yeye mwenyewe na kwenda kuoga, na mimi nikarudi tu sebuleni mpaka jikoni, nikamkuta dada wa kazi Aisha alikuwa anaosha vyombo. Vipi dadako Diana ameshaamka? Bado hajaamka, sijamuona kabisa dada. Atakuwa amepatwa na kitu gani mdogo wangu, ama atakuwa amezidiwa? Nilikuwa najiuliza maswali mwenyewe na kwenda chumbani kwa Diana kujua kulikoni. Ndipo sasa nilipokutana naye mlangoni, alikuwa anaingia chumbani kwake akiwa amevaa vizuri kabisa kama mtu ambaye wala hajatoka kuamka chumbani, ikiwa ni saa 1 za asubuhi muda ule. Dada Diana, vipi ndo unaamka? Dada vipi, umeamkaje? Mimi sijambo bwana, sasa umevaa vizuri asubuhi yote hii na sijakuona kabisa hata ukienda kuoga, unatokea wapi? Nilimuuliza vile Diana, maana alikuwa amevaa gauni jekundu zuri kweli kweli na fupi sana, mapaja yote yalikuwa nje kabisa. Alikuwa amevaa na viatu virefu high heels. Alikuwa ananitazama kwa tabasamu tu. Dada jamani, kwani kuna ubaya mimi kukuuliza swali kama hilo? Nilimuuliza vile na huko nilikuwa namtazama tu kwa makini. Haoni kama ni nguo mpya jamani hii dada, ama uliwahi kuniona nimeivaa sehemu? Hapana, sijawahi kabisa kukuona umevaa, lakini ni gauni nzuri sana mpaka nimekutamani mdogo wangu. Hebu geuka, amekununulia shemeji yangu nini? Nilimwambia ageuke. Sasa atanunulia nani dadangu kama sio yeye? Mshikilie sana wewe shemeji yako mdogo wangu, usimwache kabisa, na ukianza michepuko tu mimi mwenyewe nitaenda kumpatia uboyo wote kwamba unamchenga. Na dada jamani, yaani utanichongea mimi mdogo wako kabisa jamani? Kwenye ujinga mimi sikutetee kabisa, mimi sinaga udada kwenye ujinga kabisa. Lakini sasa hicho kinguo chako mdogo wangu bwana kifupi sana jamani. Ukikasi unaonekana kwamba uko uchi kabisa. Sasa dada, unataka nivae gauni refu kama mwimba kwaya jamani? Sikanichukulia tu mwenyewe jamani, mbona unavaaga sketi fupi kabisa? Kazi kusema wenzako tu. Zangu mimi huwa zinaisha kwenye magoti, so najua tena shemeji yako apende kabisa mapaja yangu yawe nje. Unaendeleaje leo lakini? Mimi naendelea vizuri kabisa dada, kama unavyoniona hapa. Haya mdogo wangu. Nilijibu vile na kisha nilitembea hatua kama tatu. Nilihisi harufu ya manukato ya perfume ile ile ya kike kama ambayo nilikuwa nimesikia kwa mume wangu. Nilisimama na kisha kumtazama mdogo wangu Diana akiwa anaingia chumbani kwake. Harufu ile ilipotea pale pale. Nilihisi huenda nilikuwa nimekumbuka tu, na wakati ule ule mume wangu sasa alikuwa anatoka bafuni, alikuwa anaingia chumbani, nikahisi huenda haijatoka vizuri kwenye mwili wake. Nilimfuata chumbani na ndipo sasa simu yangu ilianza kuita.
niliyokuwa nimeiacha pale kitandani chumbani. Nilitazama aliyokuwa anapiga, nikaona namba ya mchungaji wangu Mzee Mbaga. Nilipokea wakati ule mume wangu alikuwa anabadilisha tu nguo. Halo baba. Mmeamkaje wanangu huko? Ni salama kabisa baba, vipi huko? Huko ni kwema kabisa, za tangu jana. Za tangu jana njema kabisa baba. Shikamo. Marhaba. Sasa mwanangu. Naam baba. Unakumbuka kile ambacho nilikueleza jana? Ndio baba, nakumbuka uliniambia juu ya ndoto ambayo uliiota baba, lakini ulisema juu juu tu. Nilimuuliza vile mchungaji. Mume wangu akanitazama naye sasa akawa anatamani kusikia kile ambacho kilikuwa kinaongelewa. Ni ndoto mbaya sana mwanangu, ambayo usiku wa leo tena imejirudia vile vile kama jana. Sasa ukiona ndoto mpaka inarudia mara mbili mbili, basi jua kwamba Mungu anakusemesha kuhusu jambo fulani. Ni ndoto gani hiyo baba? Mwanangu, nimeota moshi unatoka kwenye nyumba yako. Sauti ikaniambia niingie mpaka ndani, nikaingia. Nikakuta kinachoungua na chumba chako mwenyewe, chumba chako cha kulala tu. Na tena nikaingia mpaka chumbani, nikaona kwenye suruali ya mumeo kuna kiberiti, na ndipo moto ulipoanzia. Sasa ndio umeanza kusambaa kidogo kidogo kwenye chumba kizima. Mchungaji alitulia na kukohoa kidogo na kisha aliendelea. Nilipogeuka nikamwona msichana ambaye nisiyomjua, lakini ni wa karibu kabisa na wewe, kama ndugu yako hivi. Alikuwa ameshika dumu la mafuta ya petroli. Yeye alikuwa anamwaga mafuta na kuchochea moto ili uweze kusambaa zaidi nyumba nzima. Nikastuka kwenye usingizi na kuanza kuomba mwanangu. Nilishakuguna tu na kushusha pumzi ndefu. Nilikuwa natafakari kabisa hiyo ndoto ya baba mchungaji ilikuwa na maana gani, na hofu ilikuwa inaniingia kweli kweli. Nilizungumza na baba mchungaji na nakakata simu. Nilimtazama tu mume wangu akiwa amekaa kitako na huko alikuwa ananitazama tu. Kuna kitu gani na ndoto gani ambayo unasimuliwa? Mchungaji anasema kwamba ameota nyumba yetu inaungua. Kuna jingine? Na amesema kwamba ameota. Ani hivyo tu ndio. Nilisita kumaliza kinagaubaga ndoto ya baba mchungaji vile ambavyo alikuwa amenisimulia. Vizuri. Akanijibu vile na kisha alipanda kitandani. Nikamsaidia kumfunika kwa shuka na siku ya Jumamosi ikaisha vile vile. Alishinda nyumbani na hata mdogo wangu Diana pia hakutoka siku ile. Wote tulishinda nyumbani tu pamoja na watoto wangu wote watatu, Teresia, Robert pamoja na Leticia. Kulikucha mapema kabisa asubuhi kama ilivyokuwa kawaida. Leo ilikuwa ni Jumapili, saa 11 niliamka nikiwa mzito sana siku ile. Uzito wangu pamoja na uchovu wa majukumu ya siku ya jana, lakini pia ulikuwa umechangiwa na mume wangu ambaye huyu wanandoa wanajua hali fulani ya kuwa na mzigo, lakini ukakosa pa kuutua. Nilijiegesha tu usiku mzima kwa baba watoto angalau nipate faraja, lakini alikuwa ananikwepa kwepa tu usiku nzima. Alikuwa anadai kwamba alikuwa amechoka pamoja na kutwa nzima kulala nyumbani kupumzika usiku, na walidai kwamba alikuwa amechoka, lakini sikujali sana. Nilimtazama tu na kumfunika vizuri. Mimi nikatoka na kuandaa chai mapema kabisa ili kusudi niwaandae watoto wangu kwenda kanisani. Niliandaa chai na kisha kuandaa watoto wangu wote mpaka majira ya saa 2 tukawa mezani. Nilienda kumwamsha mume wangu chumbani kusudi naye aje twende kanisani, lakini yeye alidai kwamba alikuwa amechoka, alikuwa anahitaji kupumzika, sikumlazimisha. Nikanywa chai na watoto wangu na kumwaga kwamba tunaondoka. Mdogo wangu Diana naye sasa alibaki nyumbani. Hakuwa ni mtu wa kupenda kwenda kanisani kabisa, mpaka umshawishi sana, hasa siku za matukio ambayo yanakutanisha vijana ndio atapenda kwenda kanisani. Lakini kama hakuna tukio lolote basi aendi. Anashinda nyumbani tu ama anatoka na kwenda kwa marafiki zake. Na dada wa kazi naye Aisha nilimwacha kwa sababu ya kupika na kazi za nyumbani pia. Diana nilikuwa namjua vizuri kabisa. Hakuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujishughulisha na kazi za nyumbani, kiasi kwamba siwezi kabisa kumwacha peke yake pale nyumbani eti nikategemea kwamba nikute kazi zitakuwa zimefanyika. Yeye alikuwa ni mtu wa kushinda na laptop tu chumbani kwake pamoja na simu. Nilikuwa namsema tu mara nyingi mdogo wangu Diana kwamba awe mtu wa kufanya kazi, lakini kila siku alikuwa anaahidi kwamba atabadilika, lakini anakuwa vile vile tu. Nikalazimika sasa kumwacha Aisha nyumbani, ambaye huyu Jumapili huwa anapenda sana kwenda kanisani. Ingawa yeye hakuwa ni Mkristo, lakini sasa kwa sababu alikuwa haendi kanisani katika imani yake, Alikuwa anasema kwamba ni heri ataenda kusikiliza hata kanisani kwa sababu nako pia wanahubiri kuhusu matendo mema kama ambavyo wanahubiri kwenye nyumba za ibada ya imani yake. Kwa hivyo hakupenda nimwache hata Jumapili moja. Leo hii alikuwa anasikitika kweli kweli nilipomwacha nyumbani kwa sababu tu mume wangu alikuwepo pale, na kama singekuwepo basi ningeondoka naye. Maana alikuwa ananisaidia sana kuchukua watoto, hasa Leticia mtoto wangu mdogo ambaye huyu mara zote huwa anakuwa ni mtundu sana. Aisha alichokuwa anasikitika zaidi ni kukosa kuona kwaya na waimbaji wa kanisani. Ndicho kitu ambacho alikuwa anapenda sana kuona. Nilifika kanisani nikiwa nimechelewa kidogo, ingawa gari lilikuwepo nyumbani moja, lakini nilikuwa nimeoga sana wa kuendesha gari, hasa barabara kuu ambayo hii ilikuwa na magari mengi pamoja na pikipiki kama walivyo udhaifu wetu wanawake wengi. Tunaendesha magari ndio, lakini tunavyoingia kwenye barabara kuu tunakuwa waoga kweli kweli. Nilikaa kwenye kiti cha katikati kule kanisani. Nilikuta mahubiri ya asubuhi yalikuwa yanaendelea. Margaret aliingia pia muda ule ule na alikuwa anatembea taratibu chini akiwa amevaa viatu vya visigino virefu, yani high heels. Alikuwa ni mnene kiasi Margaret. Sasa kila mtu alikuwa anamwangalia tu wakati akiwa anaingia kanisani, maana kwa sababu ya utulivu wakati wa mafundisho ya asubuhi visingizio vyake vilitoa sauti. Maana kwa sababu ya utulivu wakati wa mafundisho yale ya asubuhi, basi visigino vya viatu vyake vilikuwa vinatoa sauti. Kila ambapo alikuwa anapiga hatua kwenye sakafu ya marumaru ya kanisani tangu mlangoni alipokuwa anaingia mpaka alipokuja kukaa kwenye kiti cha pembeni yangu kabisa, visigino vyake vya viatu vilikuwa vinatoa sauti. Watu waliacha kusikiliza mafundisho akabaki wanamtazama yeye tu. Na hiyo mijicho ya watu sasa kama haijawahi kuona viatu virefu jamani. Alizungumza vile alipokaa na mimi Margaret. Ndio ukome sasa kuchelewa kanisani wewe. Lakini Margaret, wewe si unaimba kwaya wewe? Utacheza vipi sasa na viatu kama hivyo vya visigino virefu? Ama umebeba viatu vingine kwenye pochi? Nibebe wapi bwana, nivae viatu vingine vya kitu gani wakati hivi nimesifiwa njiani kwamba ni vizuri na kila mtu? Wacha we, kakununuliwa baba watoto nini? Na nakupendaje? Thubutu huyo baba watoto hata vijui hivi viatu. Kuna danga moja alipo huko ndio nikalipiga mzinga. Margaret, we mke wa mtu, mbona muogope Mungu wewe? Tulikuwa tunazungumza vile kwa kunong'ona tu. Maisha kujisogeza wewe, mke wa mtu yokuyo. Na kushauri usiende hata kuimba kwaya ndugu yangu. Labda uvue kabisa hivi viatu, maana stepu zile za kurukaruka za kwenye kwaya wanaweza ukaanguka ukaibika bure na hivyo viatu vyako hivyo. We acha wivu bana, nivyo viatu watu wasinione leo kama niko juu juu. Naenda hivyo hivyo wala sifui. Mwanamke kupendeza bwana, Na raha ya kupendeza watu wa kuone hasa mbele pale. Basi siku hizi bwana mtumishi, tuendelee kusikiliza mafundisho tu. Amen. Margaret alinisikia vile na kisha kutoa kioo na wanja pamoja na lipstiki. Alianza kujipodoa tena akiwa anajiongeza vile ambavyo alivyojipaka nyumbani. Nilibaki nilikuwa natikisa kichwa tu nikiwa natamani kucheka kutokana na matendo hayo. Vipindi vilikuwa vinaendelea pale kanisani. Hatimaye kwaya ikaitwa na Margaret akainuka na sasa kwenda kuimba. Wimbo uliwekwa wa kurukaruka. Walianza kuimba na kucheza stepu za kurukaruka. Macho yangu yote yalikuwa kwa Margaret. Nilikuwa namhurumia kweli kweli kutokana na viatu vya visigino virefu, yani mchuchumio ambavyo alikuwa amevivaa, lakini mwenyewe hakuwa hata na habari. Nilipogeuza macho na kutazama wengine tu nikasikia mayowe. Kurudisha macho ilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua tu. Margaret alikuwa ameanguka chini kama mzigo wa kuni, miguu yake yote ilikuwa juu. Washirika wengi walikuwa wanamcheka tu na kunong'onezana chini chini. Wimbo wa kwaya ukasimamishwa, nikainuka na kitenge haraka haraka na kwenda kuwahi kumsitiri, maana alikuwa amevaa gauni ambalo hili lilikuwa linaishia magotini kabisa. Kwa jinsi ambavyo alikuwa amelala, basi mambo yote yangeweza kuwa hadharani kabisa muda wowote. Nilimwinua na shemasi mmoja, tukasaidiana tukamleta mpaka kwenye kiti. Alikaa na kisha kulalamika mguu wake ulikuwa unamuuma. Minong'ono ilikuwa inaendelea tu chini chini. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake tu. Wengine walikuwa wanachukua mpaka video kwa simu zao za mikononi, na hii si lengo lilikuwa ni kwamba warushe tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii, kitendo kilichomchukiza kweli kweli mchungaji ambaye huyu muda wake wa kuhubiri ulikuwa bado, lakini akalazimika kusimamisha kwaya isiendelee kuimba. Alianza kuhubiri kabla ya wakati wa husika, akiwa anazungumza somo la upendo na kusitiriana madhaifu, somo ambalo alipomaliza kuhubiri Kila mtu aliinamisha kichwa chini akiwa anatafakari tu ujumbe ule mkali, na wengine walikuwa wanalia machozi maana uliwagusa kweli kweli. Ibada iliisha vizuri kabisa, tukatoka nje kusalimiana na ilikuwa ni saa 7 za mchana. Kijana mmoja mpiga kinanda wa kanisa mdogo mdogo akanifuata, ambaye huyo alikuwa anaitwa Jacob. Dada, shikamoo. Marhaba Jacob, vipi ujambo? Si jambo. Aisha mbona sijamuona leo? Sijaja naye leo, kazi nyingi sana pale nyumbani. Vipi kulikoni? Hapana, nimeuliza tu. Si useme hujamuona Aisha tu jamani au? Hapana dada. Alijichekesha tu yule kijana, alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Ama umeona maono nini? Hapana, alafu kuna kitu Aisha aliniambia, lakini alisema kwamba nisimwambie mtu. Lakini mimi wewe nakwambia kama dadangu tu. Lakini tafadhali sana naomba usimwambie Aisha kama nimekwambia mimi. Jacob alinong'ona vile. Ni kitu gani hicho? Nilitega masikio yangu kumsikiliza kwa makini kijana huyo. Ni kuhusu tu Diana mdogo wako. Aisha alikujua kwamba Diana ni... Jacob njoo mara moja, babako anakuita huko. Kabla hata hajamaliza sentensi yake, mama yake, yani mama mchungaji, alimuita vile. Nakuja dada mara moja. Haya. Nilimwitikia vile, na wakati ule sasa nikaangaza macho kama nitamwona Margaret. Maana sikuwa nimemwona kabisa tangu wakati ule wa ibada inaendelea. Alikuwa ameniaga kwamba alikuwa anakwenda chooni. Na simu yangu iliita, nikatazama namba, alikuwa ni yeye alikuwa anapiga, nikapokea pale pale. Hello Rebecca, vipi? Mage, mbona sikuoni? Mimi nishaondoka bwana kitambo sana kwa hasira. Yaani wapendwa kunicheka mimi pale nilivyoanguka na kunichukua video kwenye simu. Na nimejiona mpaka Facebook yani. Video zangu zote wameniposti huko badala ya kunihurumia na kunisaidia wao wananiposti. Margaret alizungumza pale kwa hasira kweli kweli. Ndio binadamu hao jamani, wana mapungufu mengi sana Margaret. Na siji tena kanisani hapo, na kwa yenyewe naacha siimbi. Usifanye hivyo bwana Margaret. Kwani wewe unamtumikia Mungu ama unatumikia wanadamu kuimba? Hata kama, lakini asante sana rafiki yangu. Wewe ndiye rafiki wa kweli kabisa pamoja na mchungaji. Nyinyi ndio watu pekee ambao mmenisitiri pale, maana mchungaji alinipigia simu na kunihusia mambo mengi kweli kweli. Usijali, mimi ndio natoka hapa kanisani naelekea nyumbani sasa hivi. Naye basi sawa Rebecca. Margaret alikata simu na wakati ule mchungaji akanifuata nikiwa na wanangu watatu. Rebecca, vipi, mbona hujanitafuta? Na baba, nilisahau kabisa, ni hapa ndio nilikuwa nataka nichukue bajaji niende nyumbani. Sawa, na kukumbusha tu kwamba mwanangu usisahau kuiombea familia yako. Sawa baba. Nilimjibu vile, na wakati ule simu yangu ilikuwa naita, alikuwa na mume wangu Dawson ambaye alikuwa anapiga.